Hapa watu wanafanya makosa, Mnazi Mmoja haifungwi hospitali. Kwa nini ikufungwa iwe kwa vyombo vya habari tu? Au mwalimu anamlawiti mtoto? With due respect to my sister Bint Hamdan na dada Pili na wengine na Bishifaa, hatusikii kufuli skuli kufungwa. Tatu, hii advisory board, this is a toothless bulldog, power zote kwa minister. Hii imefanya kama mtoto wa bandia, tukichoka wananichezea. Kwa kweli, kama kweli tuko serious, basi hili bodi iwe na nguvu. Jamani, hizi zama za kuwa na waziri kuwa na mamlaka makubwa kama mfalme zimepitwa na wakati. Anaweza kuudhiwa na mkewe au inaweza kuwa wamegombana na mwandishi na mtu fulani walivyokuwa secondary school au primary, akatake action, na anaweza kuwa bahati mbaya hatujui kwamba amepata mental disturbance. Si, hizi sio zama za mtu mmoja kuwa na mamlaka makubwa jamani. Power za ministers ni kubwa mno humu. Jingine kwa kweli, manake utachokiona consensus na voting. Mimi sijawahi kuona watu wanaingia katika ring box. Mimi ni sports writer, the first sports editor in this country, na ndio nilianzisha gazeti la kwanza michezo, wote wanajua Sports Scene. Wanafunzi wangu kina Pili Mtambalike wanajua na wengine. Sijawahi kusikia watu wanaingia katika ring wanacheza kickboxing na boxing, either boxing au kickboxing. Dunia leo hakuna hii mambo ya consensus upande huu. Haiwezekani mtu mmoja anakuwa mke wangu wakati huo huo, wakati huo huo girlfriend wangu, either ni mke wako au ni girlfriend wako. Tuweke msimamo mmoja, either consensus au voting, kwa sababu kwa kweli italeta confusion ambayo hatuwezi kutarajia. Jingine, composition of advisory board. Hawa ni hii composition yake ni ya kitoto, kurugenzi maelezo sijui na jamani, hii imekuwa kama idara ya serikali advisory board. Qualifications zao zenyewe ziko za matatizo matatizo, eh? Halafu kuna mambo yale ya kizamani humu ndani. Kwa kweli kwangu mimi hili ni soja le punda ni yule yule, kwa sababu public interest. Hebu leo namtafuta mtu aniambie public interest ni nini? Rais kutukana mtu ni public interest. Mimi nikimtukana rais si nimevunja public interest. Tuwe na definition hii public interest. Jamani, neno hili halifai. Halafu la mwisho, kwa sababu sitaki niende zaidi, ni kwamba kwa nini tunaendelea kuwa na judiciary wakati mawaziri tunafanya ndio mahakimu? Funga mbali mahakama, kila waziri awe hakimu. Kama kweli tunataka a democratic system, basi tuwe na arbitration council. Mtu anashindwa aende mahakamani. Ile mahakama kazi yake nini pale? Wafungwa wa uzanazi tu. Huu mtindo huu wa kweli wa kuchukua kazi za mahakama mawaziri sio mzuri. Mimi nasema power za ministers ni kubwa mno.